Huyu hapa.
Kaka, mimi niko serious bwana, hebu niambie. Na shida naye, kama kaenda mbali niambie, au kama yuko karibu niambie, maana kaacha ofisi wazi.
Sasa dada unanibishia au? Nimekwambia huyu hapa.
Kaka, hebu acha masiala bwana.
Hivi wewe dada, wewe ni Mtanzania kama si wengine, si ndio? Utamaduni wa Kitanzania, salamu lazima, unapokuta watu lazima usalimie. Wewe kwanza umepita hapo hujanisalimia. Mara ya pili tena unarudi unisalimie, unaniuliza. Hivi ushasikia mimi kibao cha matangazo kwamba nasaidia saidia watu labda?
Samani kakaangu, sasa hizi.
Sasa unanisalimia unalegeza sauti. Kaka sauti.
Sasa hivi.
Salama. Na huyu unayemtafuta hapa hayupo. Kaenda zake mjini anarudi mpaka usiku. Na siku nyingine ukifika maeneo kama haya, salimia watu. So unapita watu kama visiki, hapo baadaye umepata shida, si una matatizo yako ndio unakuja unauliza. Siku nyingine ukija maeneo kama haya salimia. So mnapita pita tu watu, sijui mnajionaje vile.
Kaka, haya maneno yote yanakutoka kisa salamu tu au kuna lingine?
Ndio, salamu muhimu. Wewe vipi?
Kaka, sio kwa kukuuliza na kutoka. Kama hujala sema. Alafu watu wengine mnakaa kwenye maduka watu mnakaa kama walinzi tumekuwa hamjala. Yaani unaongea utadhani umelipa. Kwani kukuuliza tu ndio nakutoka yote hao? Yanakutoka kama unataka niambie bwana.
Wewe unaumwa nini wewe? Yaani umepita bila kunisalimia kwa sababu ya matatizo yako. Alafu unakuja kuletea vitu vya kijinga jinga. Yaani mtu unafika sehemu baada ya kusalimia, unaona nini umepata tatizo ndio unakuja kusalimia. Siku nyingine mnapiga hata makofi. So unapita watu salimia hapo unakuja.